Msomaji atusomee kitabu cha Marko mlango wa 5 21 hadi 34. Ni usomi mrefu lakini utavumilia tu. Marko 5 21 kwa Swahili ya huko mbalimbali huko na 34, yaani mlango wa 5 21 34. Kama kuna msomaji wa pili atanisoma Isaya mlango wa 51 23. Najua hayo yatatufaa.
Amen. Marko.
Marko 5 21 34 na mwingine atatusomea Isaya 51 23.
Amina.
Isaya 51 23.
Nitasoma kitabu cha Marko sura ile ya 5 mstari wa 21 hadi 34. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia makutano makuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi.
Hallelujah.
Akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu wakamfuata wakimsongasonga. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu, amegharamia vitu vyote alivyo navyo, asipate hata kidogo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiligusa vazi yake na nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu Yesu hali nitarudia tena. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu imemtoka, akageuka kati ya makutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyosongasonga, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na akamwelezea ukweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wote tena, msiba wako tena. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi, wakasema, binti yule amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno lililonenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu amfuate na afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Amen.
Amen.
Soma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nami nitakitia mkononi mwao wakutesao.
Nitakitia mikononi mwao wakufanyao nini?
Nami nitakitia mikononi mwao wakutesao, waliokuambia nafsi yako inama, tupate kupita.
Wakutesao.
Nawe uliufanya mgongo wako kuwa kama nchi na kama njia kwa hao wapitao juu yake. Amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu. Tangu Jumatano ni neno ambalo waimbaji wetu pia wamejaribu kutukumbusha, linasema nimechoka.
Mtu akisema amechoka, yamaanisha kuchoka ni tendo la kutokuendelea tena. Mtu akisema nimechoka, yamaanisha hataendelea tena. Ukimuuliza kwa nini hauendelei tena, anakuambia nimechoka kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Haleluya. Yule ambaye amechoka ndiye anajua kile kilichomchosha. Ni yeye ndiye anajua nini amepitia kama changamoto. Akisema amechoka, yamaanisha alijaribu lakini haikuwezekana. Akisema amechoka, kuna malengo alikuwa nayo, alilenga vitu fulani na akajaribu, akang'ang'ana, lakini kwa muda fulani mambo yalikataa, na alipoona ya kwamba hatafikia yale anayokusudia, akasema nimechoka. Kanisani, nyumba ya Bwana, watu wengi wanahangaika kwa wachungaji, kwa waombaji, milimani, mabondeni, kwa sababu ya kuchoka. Wengine wamepoteza hata mali, wengine wameharibu hata miili yao, na wengine wamepata magonjwa. Sijui kama huku kuna watu ambao wanafanya unabii wa uongo, wanakuambia kinywa kwa kinywa. Mlishawahi sikia mashuhuda kama na hizo? Watu ni waganga alafu wanajivika jina la Ukristo, alafu wanaiba nyota kwa njia ya kusema ya kwamba wanafanya deliverance. Mpigie tena watumishi wetu makofi kwa sababu wao wanaifuata njia iliyo njema. Piga makofi tu mazuri, si ya unafiki, kwa sababu wanatuhudumia vizuri na ndio maana mko jinsi mlivyo. Haleluya. Kuna mtu ukimwambia twende kanisani unamuumiza kwa sababu alijeruhiwa wapi? Kanisani. Kuna mtu kamwambia siri ya kubarikiwa ni kutoa, anakasirika kwa sababu yeye alitoa vibaya akajeruhiwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tena dunia imekuwa mbaya, watu hawapendi watumishi wazuri, wanapenda matapeli. Ukiona matapeli wana watu wengi sana, wale watu wa kufanya vituko wana watu wengi, lakini wale watumishi ambao wanafuata maelekezo ya Roho Mtakatifu watu ni wachache. Unaweza ona hapa mtu anasema hana pesa, lakini akienda kwa wale watapeli huko nje ataleta vitu, unashangaa kumbe ni yeye alifanya kitu fulani, lakini hapa hakuwake na pesa. Kama umefanya hivyo, Mungu akuhurumie, haujue baraka yako iko wapi. Haleluya. Sasa elewa kitu ambacho tumesoma hapa ni habari za Yesu ambaye alikuwa na wanafunzi wake. Mahali alikuwa aliongea mifano na alifanya kazi iliyomleta. Aliwasaidia watu, aliwahudumia watu. Lakini kwa wakati fulani akasema twende kwa upande mwingine. Wakaingia kwenye chombo, wakaenda upande huo. Walipofika upande huo, kitu ambacho kilitokea kwanza, walikutana na zoruba. Sema zoruba. Sema zoruba. Walipokutana na zoruba, kulikuwa fundi watatu ambao waliielewa bahari: Petro, Yohana na Yakobo. Walielewa bahari, wakatumia ufundi wao kwenye bahari. Bahari ikakataa kuwatii.
Yesu alikuwa amelala, wakaja wakamwamsha, akaamka, wakasema, Bwana, yani wewe hauone ya kwamba tunaangamia? Yawezekana ni Petro ndiye aliongea, maana Petro ndiye alikuwa mkubwa, na hapo uelewe Yesu ana miaka 30 peke yake. Sasa Petro ni kama baba yake. Sasa yawezekana ni yeye aliongea, sasa wewe kijana aone ya kwamba sisi tunaangamia. Hilo ni neno, ukifuata vizuri namna inaongea hapo, si neno linaongelewa kwa heshima, ni neno linakuja na hasira ya kuona tumechoka, lakini haukutusaidia. Ambia aliye karibu na wewe, leo ndio siku yako. Kama ulichoka jana, suluhisho unapata leo. Amen. Haleluya.
Amen.
Petro na wengine wakasema, Bwana, tunaangamia ukiwa umelala, hautusaidii. Yesu hakuongea chochote. Ambia aliye karibu na wewe, hata kama Luka hakukuombea, roho yake imekuokoa.
Amen, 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 amen.
Unaamini hivyo?
Amina.
Unaamini hivyo?
Amina.
Unaamini hivyo?
Amen.
Kuna mama mmoja ameshafariki, alikuwa Catholic, alikuwa na kansa, alikuwa akitoa damu, alikuwa amejaribu, maana alikuwa mfanyabiashara, alikuwa na kazi na alikuwa na pesa. Lakini kuna binti yake ambaye alikujaka kwa kesha kwetu, akapata ufungulivu. Tukaenda nyumbani, kuomba nyumbani kwao, tukakesha. Yaliyofanyika yakamwaminisha mama ya kwamba na mimi naweza kusaidiwa hapa. Haleluya! Ndio maana elewa ya kwamba kuna shida nyingine sio shida, lakini ni kwa sababu umeshadharau watumishi sana. Mungu anakupatia sehemu ya shida ili upate adabu.
Yes, amen, amen.
Nitaongea vitu vibaya na vigumu, lakini Yesu ni Bwana. Haleluya. Ni ufunuo tu nitakupatia, ni roho wa Baba Luka naongea. Haleluya. Siongee kwa niaba yangu, si yeye ndiye amenipa maike Bwana, na amenipa madhabahu, ameachilia roho yake kwangu. Sasa ni yeye anaongea. Sasa kitu ambacho kilitokea kwa yule mama, tukaomba nyumbani kwake. Baada ya kuomba akakuja asubuhi akaongea na mimi, tukaomba pamoja. Mungu akasaidia hiyo shida. Alikuwa akivaa hiyo vitu kama ya watoto wa kukojoa, hiyo vitu mnajua, kwa kujikinga tu, wamama wanaweza elewa. Sasa akakutana hiyo damu ikafanya nini? Ikakwisha, yale maumivu ya tumbo yakakwisha. Akafanya siku 3. Baadaye akasema nimeacha Catholic, ninaamua kwenda wapi? Kanisani. Na alikuwa amekataza watoto wake wote, mtoto akienda kwa maombi atapigwa siku hiyo. Haleluya. Atachapwa kwa sababu mume wake alikuwa Muislamu na sasa mama alikuwa Catholic tangu kuzaliwa jamii yote. Na ilikuwa vita sana, mtoto akienda akijulikana alitoroka na majirani akaenda kwenye maombi atapigwa na kufukuzwa. Na walikuwa tu watoto wakubwa wa binti na vijana. Sasa huyo mama alipopona akasema, nimepoteza pesa, nimepoteza kila kitu, lakini nimepona kwa sababu ya mtoto wangu alitoroka akaenda kwa maombi, akafunguliwa, maombi katufata nyumbani, tukafunguliwa na mimi nimepona. Pigia Yesu makofi kwa sababu suluhisho yako inakuja leo, sio kesho.
Amen, amen, amen. Amen. Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Sio kesho. Usingoje muujiza kesho, lakini ukiwa kwa ibada sema, Bwana niko hapa, sitarudi jinsi nilivyokuja.
Amen.
Kataa, sema nimechoka na magonjwa, nahitaji uponyaji.
Amen, amen, amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema